Tutalalaje wewe kijana?
Naona naona dada kaniambia dada anakuja. Kaniambia anakuja
Hebu
dada kaniambia anakuja sasa hivi washakaa tayari. Vipi Damtu? Vipi mbona sasa mtu tunapita vipi uko wapi Adam mpaka sasa hivi?
Mimi nimeondoka huko nimemwambia aje huyu mtoto.
Sasa unaona mpaka saa hizi shekhe hajaja.
Naona mpaka sasa hivi yeye shemeji yuko wapi kwani?
Kwani mlikubaliana saa ngapi?
Baada ya mshuko wa Ijumaa.
Bana baada ya mshuko wa Ijumaa.
Ijumaa ya kesho kutwa tena Ijumaa sasa hivi saa 10.
Wewe kama kakwambia baada ya mshuko wa Ijumaa ndo anakuja.
Mramu, hebu tufanye mramu, hebu kwanza tutaimishe vizuri kwanza time ziko
Anakuja.
Yeye Adamu na maana kasema na
bwana Mashaka.
Anasemaje?
Hajaja
Watu sikiliza mrafu.
Sema.
Watu wasigombane. Tutakwenda kukaa pahali tupange tusikilizane. Sisi sote
Hatugombani eti sawa time.
lakini time jamani.
lakini sasa
Hatugombani.
sasa kwani kaka wa Adamu
sijamuona Adamu mimi.
Sasa hujamuona Adamu saa ngapi hivi sasa jamani, tumeambiwa na nini sie?
umemwambia vipi? Sasa kwani
Habari ya Adamu ulize mamake. Mimi mwacha nyumbani.
Haya, wewe kwani unamwambia vipi?
Njoo.
sasa umemwacha wapi kwani?
Njoo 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 njoo. Huyu hapo huyu.
Tusianze kugombana. Adamu umemwacha
Mie nimeondoka nimemwacha nyumbani na nimemsisitiza baada ya mshuko wa Ijumaa aje huku kuswali pia aje aswalie.
Yeye na mwezi wa nani uko nyumbani huko umemwacha?
Yeye na yule anasema mpambe wake sijui nani mwembamba mwembamba hivi.
mbuka kile chembamba
Wala
Alikuwa ndio.
saa 9 sasa hivi. Basi watu na
Mie bado hamjaniambia, unasikia kazi ya mume wangu? Si nilikwambia mimi kama nakuntia aibu.
Mimi ndio yeye ndio
Mshuko
hebu ngoja hawa namna gani hawa?
hiyo sio hiyo. Tutapanga.
Unaona vipi tutapanga time gani jamani hivi sasa? Mramu.
Nataka wifi yangu, hayo mimi najua kataka wifi yangu. Nataka mimi nimetaka Nataka vile.
Ngoja nakuja.
Bana kwanza haraka haraka.
Haifai, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, ngojeni. La haula wala quwwata.
Palipoharibika hapa sasa, nisubirini.
Lazima mpaka saa ngapi mda?
Mambo yote tutamaliza. Mimi nakuja, nisubirini.
Usiende usichelewe bwana.
Nakuja. Sasa mbona unanipandisha? Kwani mimi mwenyewe mimi nimehamaki kuliko wewe.
Mshatuchelewesha, mshatuharibia, lazima tuseme. Nyinyi ndio mliotuharibia.
Basi.
Wametuharibia bwana, haya mambo sio madogo.
Sawa
Imeharibika.
Na mramu hivi tatizo.
hawa vipi hawa?
Lazima tuwaseme hawa
Naona matatizo haya.
sasa mimi
wametuharibia.
Naam wazee, asalamu alaykum.
nimeondoka nyumbani kila kitu nishapanga, sijui
Wa alaykum salaam.
Hali zenu?
vipi.
Salaam.
Vipi wana shekhe, tumekuja naye toka zamani mimi na mpaka sasa hivi na shekhe ana
Ndio. Tusubiri bwana. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Alaikum salam.
Haya sasa.
Tusubiri. Na
Habari ya kadhi nishaambiwa.
Ndio.
Kadhi asiondoke. Watu wote wasiondoke, wasubiri kula.
naona hali yenyewe ndo kama hivi, na shekhe ana safari nyingine ya shughuli nyingine, nataka kumpeleka sisi.
Utajibiwa. Tumesikia. Ndio tunayatengeneza.
Asante sana,
Haya,
nimekubali bwana.
asante.
tusubiri.
Ai wallah sana, ai wallah sawa, ai wallah.
Asiondoke mtu. Mramu Adam sikumuona. Adam sikumuona, nimetuma watu, nimetuma wajumbe, kila kitu.
Unasikia kazi? La haula.
Na
Sasa sikiliza bwana.
Mimi kaka najua mipango nimepanga kila kitu, lakini hata sijui kitu gani, lakini mimi kila kitu nimepanga sawa.
Na sikiliza mramu.
ngoja nimwite mamake.
Sasa sijui umekoseana wapi?
Kaja kutuambia nini?
Mimi nilipoondoka kule nimemwacha na mamake.
Kaja kutuambia nini?
Sasa yeye si ndo ataeleza kamwacha wapi?
Basi mwache aje. Haya, hebu tuelezeni
Haya, Adam amemalizana vipi?
Mimi nimemwacha anakuja huko.
jamani.
Nimeacha nyumbani nimemwambia afunge mlango anakuja.
Ndio hayo hayo.
Labda
Nakubali hayo.
Unaona kazi?
anatambaa.
Sikilizeni bwana.
Naam.
Labda anatambaa mpaka saa hizi.
Mimi sasa hivi sitaki ushauri wa mtu yoyote.
Unasemaje?
Kilichobakia chakula wagaweke, wache watu waliokuwepo wale, na kilichobakia wachukueni maji wanaotaka kuchukua chochote.
Wachukue watu wapewe.
Mimi sitaki kula, sitaki masala yote sasa hivi, hapo nakwenda zangu.
Na mimi hivyo. Msiondoke.
Ngoja kwanza kwanza.
Kaka, mimi kula sitaki, siwezi
Sasa hivyo
Kula siwezi. Mimi naondoka na mimi hivyo sitaki kula.
Basi sasa, basi sisi tutakigawa chakula.
Wapi wapi wagawanyeni?
chakula kigawa kwa watu wote.
Jamani,
Lakini watu tunawapa.
Wapeni.
Maanake wengine washaondoka, waliobakia tunawapa.
wapeni wapewe waliokuwepo.
Okay, basi imekwisha.
Mie tu sitaki.
Yamekwisha.
Ndugu yangu, umeona balaa hilo dunia hii.
Kwaherini. Unaona matatizo yalitukuta.
Leteni basi chakula. Lete.
Jamani, sahani watu wawili, sahani watu wawili.
Jamani, kuleni hata sahani mtu mmoja na chakula kingi, kuleni jamani.
Chakula si haba kupata wana nini babu we eh.
Usipate kusikilika we kijana.
Anyie kuleni bendera anyie.
Bwana kumradhi bwana, asante sana bwana. Kaeni bwana, kaeni. Hivyo hivyo.
Bado neno kina mama, bado nyama, bado nyama.
Make muda unapotea, mbona nazidisha mimi matafrani? Sababu ingekuja nikajua moja kama imekuwa haikuwa.
Rafiki yangu vipi, mbona sio peke yako?
Au unanzonga bwana, unanitia wasiwasi hasa.
Siku zongi mambo hata kubabisha.
Mke mnyo.
Unaona pale nilipoondoka nyumbani, watu wako si waliniona nilivyovaa. Sasa nimepita hapa nyumbani kabisa kubadilisha shati, suruali na kile kofia pia nimekiacha hapa.
Ndio kama kubadilisha. Ile mafanya la maana, sababu kama sivyo ungekujua.
Ungeshtukia.
Ungekushtukia tu, sasa nipe michapo ya huko.
Michapo yako rafiki, harusi haikuwa.
Haikuwa.
Sasa wewe uko shati haikuwa.
Wewe bado kwenda.
Unaona bwana? Tafurani ngumi mtu. Kuna mzee yule mrefu yule kidogo yule. Basi huyo ndo mkali kama anachachatika rafiki yangu.
Ndio huyo ndio mjomba wangu alitoka huko, hii balaa yote ikaitafuta yeye.
Wale watu walikuwa wamekaa kiukumbe, basi wengine washatawanyika huku na huku.
Afikiri Tafrani.
Waliobakia tena ndo wakalakala, wengine wakabakia, wengine wakagana wale.
Mimi nakwambia vipi kama wale mabaki watochukua apeleka watoto chuoni bwana, wakatoe sadaka chuoni.
Nakwambia imekuwa sadaka. Nakwambia rafiki yangu kama saa hizi ungekuwa ushakuwa dada mke rafiki yangu.
Wewe nani sasa hivi atakubali kumchukua? Akavalishwa mtu gari la ng'ombe ile kwa maana halina.
Tafrani tupu.
Halibebeki eti.
Halibebeki.
Mtu ukapoe mtu huna kazi, huna pa kukaa.
Kwanza mke ndugu ugomvi. Huna kazi.
Nikamchukua nimweke ndani.
Hayo mambo yote yatatokea hapo.
Hai bwana, nikamchukua mimi nimweke ndani wa nini?
La. Ingekuwa kazi unayo saa hizi mkoba mkononi.
Tu uko vita.
Vita kumi mtu.
Mpata kweli kweli.
Na kama sikufanya hivi rafiki yangu, mipango ingeharibika, ingekuwa balaa tupu. Lakini sasa wewe bwana, na wewe sio uwe smart.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Ye, hamjambo?
Hatujambo.
Ye bwana, mbona uko hapa?
Tunamsubiri shehe.
Eh?
Tunamsubiri shehe.
Unamsubiri sheha?
Shehe.
Shehe. Shehe wa nini? Wataka kusoma Halal Badri?
Wakuozesha.
Wakuozesha kwa tuliambizana vipi Adamu? Tuliambizana vipi? Mbona sikia habari ya chuoni? Chuoni kuna nini? Sadaka chuoni kitu gani?
Kuna mtu ana kidogo sadaka ndo anataka kupeleka chuoni
Kwani vipi?
Kwani unanifanyia?
Kwani vipi imekuwaje?
Kwani unanifanyia?
Basi mzee.
Kwa nini unanifanyia hivi? Nani aliyokufundisha uhabisi huo? Ukija nyumbani nitakuwa habisi unusu. Maluni kidhabi wewe.
Kwani vipi mambo haya imekuwaje?
Unanifanyia mie mmekuzaa umenizaa wewe.
Si basi ngojea kwanza shemeji.
Maluni kidhabi. Tena nakwambia ukija nyumbani nitakuwa.
Basi mzee, basi mzee, basi mzee.
Nataka nikuone uje nyumbani habisi unusu.
Basi. Balaa tu.
Naona balaa hilo. Haya vipi? Ada. Ada mwanangu.
Naam.
Hebu niambie kwanza kwa nini hukuja kuoa? Adam.
Naam.
Adam, kwa nini hukuja kuoa? Na
Mama basi jamaa kila mtu atakuja nampiga.
kwa nini hukuja kuoa? Kila mtu atampiga, kila mtu kwani hakuja kuoa? Niambie hapa unaambie.
Jamani, basi mtaniua.
Kaa uniambie, sina unavyotaka kufa, kwa nini hukuja kuoa?
Sasa nilikuwa namsubiri shehe hapa tuje kwa harusini.
Shehe anataka kuja kusoma tajwidi au shehe wa nini?
Huyo akuozesha.
Eh?
Wakuozesha.
Ina maana uliambiwa ende na wewe shehe eh? Wewe babako alikwambia umchukue shehe.
Hebu sema hiyo sababu yenyewe.
Kama mdogo mimi sikuja kwa sababu huyo mke nitamfanya nini?
Kwa sababu gani?
Mimi sina kazi, sina pa kukaa.
Huna kazi wewe, kila siku wewe unakula wapi? Wewe si kila siku wale mnakwenda kwa mjomba wako na garagara, mara nataka hiki, nataka viatu, nataka nguo, nataka kitu gani? Sasa hujasema bado sababu. Sababu gani?
Kubwa nyingine mnalogopa ugomvi.
Sasa wewe ugomvi ule uko unaokataa tayari leo ndio ushautia. Maana mjomba wako wa kwanza, nyie wa pili, mama wako wa tatu. Na tushaanza kugombana kisa wewe. Na ugomvi tayari ushautia. Ushanifahamu sana? Sasa hivi tayari tushasimiana.
Huo ugomvi uliokuwa unataka, lakini nakwambia katika watu majuha mmoja wewe na watu waswakili mmoja. Unajua mimi nashughulikia shamba gani? La mjomba wako, kuna ng'ombe na michungwa. Sasa kuanzia leo ilikuwa lile shamba dhamana wewe. Haisi ya kijana unaijua alikuwa nayo shamba babako. Kuanzia leo Toyota ile ilikuwa dhamana wewe yako, mali yako, sio ya mtu mwingine. Na ile nyumba ile nilikwenda kumchukua ufunguo ile jamaa, kuanzia leo ilikuwa pia yako mali yako, kwa sababu mjomba wako mwanae mwanamke. Na mwanamke hawezi kuchunga mali zile isipokuwa wewe ndo akataka kuozesha kwamba mali zile zote uwe wewe ndo dhamana na uwe wewe ndo zote dhamana wewe. Yeye anakuwa mtu mzima yule. Sasa nakwambia katika mtu aswakili wewe najua wewe.
Sema mdogo mimi sikuambiwa, kama ningejua ningekuja kuoa.
Sasa ina maana wewe kila kitu unataka hela muambiwe? Ina maana wewe kila kitu uambiwe, ina maana sisi tunakupendelea mabaya. Baba yako anakupendelea mabaya, mjomba wako au mama yako, sisi tunakupendelea si mabaya. Ina maana wewe kila kitu uambiwe, mwenyewe akili huna. Haya huna wewe. Wala wewe uambiwe kwamba leo usifanyiwe hivi. Wewe mwenyewe katika akili yako haifanyi kazi. Kama mimi nikienda kwa mjomba na garagara kule, nikitaka shilingi 50,000 napewa.
Kafanya ujuha.
Kweli leo ashindwe kuhudumia wewe na Salma?
Sasa msinisumbulie, mngeniambia mimi mapema.
Kafanya ujuha mfaidi.
Haina haja ya kuambiwa kwamba wewe nini mtoto mdogo kila kitu uambiwe, na maana kwa nisi baba yako wewe.
Kama hivyo mkinisumbulia mnakumwambia simanzi.
Naona sita kafanya ujuha kweli.
Ujua akaufanya na yote wewe, maana wewe ndo ashalu minal balaa, singeyafanya kama na wewe.
Mimi sikuyajua hayo, na kama ningeyajua hayo singemwambia hivyo, kwa sababu hayo yote angekuwa anapewa nyumba, anapewa gari, sijui kuna nyumba, kuna sikuyatambua, kwa sababu ningekuwa singemwambia hivyo mie.
Wewe tunaambia
Sasa ina maana mambo yake yote unamshauri wewe.
Si mshauri hayo.
yeye ndo ananiambia sema sije kuoa, yeye ndo ananiambia sije kuoa.
Na wewe bwana ujue wazee wako wale, uwatambue hayo maneno, si lazima mambo mengine uambiwe.
Wazee gani?
Uwe unafikiria wazee wako yote, ungekuwa kunaambia mimi asingekufika hayo.
Wewe sasa mimi nikwambia mimi najua, mimi najua.
Na wewe rafiki yangu una mambo ya kijinga.
Inabidi mimi mjinga sasa. Mimi mjinga.
Mjinga eh? Wewe bwana, namna gani bwana?
Haina. Hebu ngoja, hebu
Niachie mimi,
Sasa
ngoja.
niachie nimuumize mimi.
na umumize vipi?
Wewe ndio kwa ndani ushawishi bwana.
Ujinga huku ungewasikiliza wazee wako mjinga hivyo.
Sawa mimi mjinga. Sawa mimi mjinga. Sawa mimi mjinga. Basi na siku ya pili kawa urejee tena maneno yako hayo mimi mjinga.
Wewe mwenyewe hukuyataka kuyajua hayo.
Mimi nitakuumiza sasa kwambia.
Wazee wako hawakusikiliza.
Unaona
Nenda zako huko.
Kaa nayo mwenyewe bwana hayo.
Adam, unaona wewe umekubali kushawishi.
Nenda zako, usilete tena
Haya.
Unaona sasa hivi?
kidogo dogo chako hapa.
Unaona?
Tazama vile mabega juu kachana na sinja. Yule ndo alotaka yote yule.
Umekubali kushawishiwa, sasa hivi anakuta mjinga. Kwa nini wewe unakuwa huna nadhari mpaka
Ndiyo kiasi niite mjinga sababu ndio napata kule na nampa eti.
sasa unaona sasa kakuonea choyo, ndio maana pengine itakuwa wewe mwenyewe huna akili mpaka uchukuliwe nadhari.
Basi mamdogo maneno atakuwa hana maana.
Sasa
Wewe twende kwa babako ukamwambie mimi nitaenda kuoa.
kinachoendelea utakwenda kumwanzia ukaoe, utaenda tena kuoa.
Nitakwenda mimi.
Sasa ina maana wewe utakwenda kumwambia wewe babako.
Kwa babako ndeke mie uende wewe sababu mimi kishamba nikaenda taniua.
Mimi kukupeleka nitakupeleka, ukifika si utasema.
Useme wewe
Haya, vaa viatu twende. Imekuwa ada mwanangu, umezidisha ugomvi, cha hasama, sasa mjomba wako hashikiki. Sijui hata nianze vipi mimi nikitaka kwenda. Haya twende.
basi tena twende. Nitashakusha.
Na haishi kufunga maji jamani. Kwenda kutukosesha mavyombo, shughuli yenyewe haikuwa. Mtoto balaa kama nini, ana mshipa mwovu kama baba yake, nakwambia mtoto huyu.
Nasema kila kitu. Mimi nishasema kila kitu. Yote wewe, yote wewe. Sitaki ziondoshi sini yako. Sitaki, sitaki. Sitaki kiti changu. Kiti changu sitaki kiwe kwa vyombo. Yote wewe, yote ukorofi wako.
Yote mimi nimesababisha mie, mimi ndo nilomwambia sije shughulini.
Mimi nilipoondoka damu nimemwachana nani hapa?
Sasa ilikuwa na hichi kiti ukinyanyua ukirembe kule, maana ndio vyote ushavitupa chini.
Huwezi kunifundisha, usinifundishe.
Nisikufundishe kwani si ndio umehamaki?
Usijitie ustaarabu wa kusema kwangu mimi.
Ustaarabu wa kusema kwani? Kwa sababu kama kukera tumekerwa sote, shughuli yetu sote, mtoto katufanyia maovu yetu sote. Unakuja kunitolea ukali mimi.
Kwa nini hakuli?
Tena hii tabia kutolea ukali mimi sitaki hivyo. Unaposema na mimi useme kama mkeo. Sio unanitolea ukali, kama ukali msubiri Adamu uje umtolee.
Na ukisema na mimi ujue unasema na mumeo. Niwe lazima sauti yangu iwe kubwa kuliko yako. Wewe hujanioa hapa, wewe nimekuoa.
Basi uko chini hawajasikia, izidishe iwe kubwa zaidi, ende uko chini wasikie.
Usinifundishe, mimi usinionyeshe kidole, sitaki wewe unanionyesha kidole nini?
Sasa wewe unanionyesha nini? Unanionyesha nini?
Nitakuvuruga, nitakuvuruga, usinichokoze.
Msubiri Adamu mvuruge.
Nishamwambia akija namuua.
Haya twende twende twende. Twende twende. Twende. Sasa kazana. Sasa na maana unaogopa kuingia wewe.
Mambo mimi shamba nikiingia nitauliwa sasa mimi bora ningeenda wewe.
Sasa kama unaogopa kuuliwa yote yale ulifanyia nini? Ilikuwa haina haja kufanya. Sasa kama twende, unikuachie uende peke yako. Sasa nikifika mimi nitasema nini?
Ah.
Nikifika mimi peke yangu nitasema nini?
Sasa basi twende.
Au nikuache nirudi?
Ah, basi twende.
Mlango wazi huo. Haja kuhusuni. Kari.
Hodi mie shemeji mie. Hodi.
Karibu.
Adamu sitaki. Adamu sitaki. Adamu sitaki. Mrudishe, mrudishe.
Nimrudishe wapi?
Mrudishe.
Nimrudishe wapi na hapa ndo kwao? Nimrudishe wapi? Ende wapi na hapa ndo kwao?
Haya mti.
Pita.
Mwambie apite.
Pita. Sasa naambia nimrudishe hapa, si ndo kwa babake na mamake. Pita.
Kakae na mwanao huko. Kaa na mwanao.
Kila mmoja unaona moto na wanazama jamani. Mtoto hanyei ganja akakata.
Mimi nilipoondoka nimekwambia vipi Adam? Nimekwambia vipi?
Mwachie naye ajikomoe, mwachie ajikomoe.
Ajiko mwenye jamani, simta. Wewe ushampiga mie nimempiga yeye apiga sasa kisha hata mbanani atumwombee. Jamani tena si basi amekwisha.
Yamekwisha vipi?
Yeye ndo kanambia nimlete.
Ina maana amekwisha kwa ile aibu alotutia au vipi?
Tena tafanya nini?
Sasa nataka kukuuliza swali. Nikuulize.
Niulize tu.
Nataka uniambie kwa nini Adam hakuja kuoa?
Na mimi ile swala nilipomkuta nimemuuliza baada ya kusha kuondoka wewe. Akanambia kwamba hakuambiwa.
Hakuambiwa jaoe?
Hakuambua harusi.
Hakuambiwa kama atapewa shamba la ng'ombe ashughulikie yeye shamba la ng'ombe, hakuambiwa kama atapewa gari, hakuambiwa kama na nyumba atapewa. Yeye kaambiwa tu akawe. Hao yote hakuyajua, hakuambiwa ndio maana.
Ala.
Angeambiwa angekwenda kuoa. Ndio sababu, kwa sababu nimemkuta na yule huyo rafiki yake mlomwacha pale nyumbani, yule ndo ashadu minal balaa, kumbe ndo alomwambia usiende kuoa, maana huna nyumba, huna kazi, huna nini tena. Na huyu bwana naye ndo akaamua asiende kuoa.
Sasa wewe, huyu bibi, mimi, mjomba wake, sisi sote tunamtakia baya huyu.
Hakuna yote nimemweleza kwamba hatumtakii baya.
Huyu lazima kwani tumwambie kama bwana ukishakuoa tunakupa gari, bwana tunakupa nyumba, tunakupa nini? Lazima mamake au mimi nimwambie?
Sasa namwambia mwenyewe hukujua.
Huyu lazima kwani kila kitu ambiwe? Huyu kila kitu ambiwe. Kwani wewe nani? Wewe nani hapa? Wewe mtoto tu hapa bwana. Uambiwe nini? Tupate sisi tunavyotaka wazee wako. Sisi tutakutakia jambo baya wewe.
Naona balaa hilo litafuta.
Mbona hujasagiwa chupa ukafa? Mbona hukutiwa kwenye lindi ulipozaliwa? Khabithi unusu. Sasa tufanye nini?
Haya sasa una uamuzi gani?
Umetuadhiri.
Maana umeniambia nikulete. Haya sasa unaamua.
Baba nasamehe, nitakwenda kuoa baba. Samehe mimi.
Sitaki, mimi usinichimbe. Sitaki, nitakupiga buti, usinichimbe mimi. Zungumza na mamako. Mimi mambo yangu yote mtengenezaji huyu. Sisi sote hapa tuko kitu kimoja na huyu tumemkabidhi ayamalize mambo yetu. Sasa kama kuangukia, kama kufanya nini, huyu mimi simo.
Sasa maana ina maana nataka kwenda kuoa au vipi? Saa ngapi utakwenda kuoa? Leo kesho tutaenda kuoa lini?
Lini? Muulize lini?
Mimi hata sasa hivi.
Tutakwenda kuoa eh?
Bora tuweke kesho.
Sasa mimi ninachotaka kabla hujaenda kuoa mwanangu, maana hapa nishashiba alhamdulillah, biriani nishashiba ya muadhara japo tumeula uso chini wali, lakini kaanza kanige maji baridi.
Umeshiba kweli.
Nimeshiba nitafanya wali wa kuadhirika.
Mimi vyombo pia nishakosha.
Watoto wa siku hizi sister hawana akili, hawana kipimo.
Nimemkuta na yule mwenzio ananiambia mimi sikujua hivyo kama mambo hayo. Mimi kanambia tu nikaenda mkena nikamwambia usende. Kumbe huyu kashawishiwa.
Aibu moja moja. Na yule mwenzake
Na yule mwenzake kashawishiwa.
Mimi nguo yangu pia imenianguka kwa nini ya mtoto.
ala ilikuanguka.
Imenianguka chini mtoto balaa kama nini?
Mama niko niondoke basi tena bado sasa.
Maji yakimwagika mwanangu Adam hayazoleki. Dada na shemegi mie kwa herini.